Huyu si nani huyu? Ala.
Kwa majina naitwa Rogers Msuya, ni kamanda wa nidhamu wilaya ya Arusha bodaboda. Napenda kuzungumzia tukio lilofanyika St. Constantine pale. Nadhani video zimekuwa zimesambaa sambaa, lakini hao watu tunawapa muda mchache sana, mtaona wako kituo cha polisi. Ya, ile video walikuwa wanafanya uporaji asubuhi, kumkwapulia dada wa watu pochi, lakini kwa bahati nzuri hawakuweza kumkwapulia, lakini waliweza kumchana kidogo katika eneo la mgongoni kwa kutumia panga ambalo walikuwepo nalo. Kwa kweli hiyo inatufedhehesha sana kwa hawa vijana, ndio maana tumeanza doria ya kukamata hizi trampa na vimaina, kwa sababu na hao wanaokata keria, sababu ukiangalia ile video vizuri, ile keria ilikuwa imekatwa. Kwa hiyo hata ukitaka kwenda kuishika ile pikipiki hutaweza kuishika kwa haraka. Kwa hiyo ndio maana tumeanzisha operation kali sana, na kuna vijana ambao tayari wako polisi kama 14 ambao tumewakamata na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo tumefika pale tukamkabidhi OCD, OCD anadili nao.
Kwa majina naitwa Hussein Selemani, mwendesha toyo kata ya Sokoni Wani. Mimi naendelea na narudia kwa sababu maniga wao wanajiita ni wadudu wadogo. Sasa sisi tunawaonyesha kwamba sisi ni wadudu wa bwaku. Sasa kwa sababu sisi ni wadudu wa bwaku, kwa sababu tumepewa dhamana hii na viongozi wakubwa, sisi tutahakikisha tunapambana nao maniga. Lakini ninachowaomba pia na maraia na wananchi, kwa sababu asilimia bwaku wananchi wanajua kabisa wa maniga wanalalaga mchana, wanatokaga usiku na wanaga mavijue maalum. Sasa unategemea nini? Usiku unakutana na nyoka anakutaitisha, anakutandika, alafu unaangalia wewe ni niga kabisa mbwaku. Sasa inakuwa ni fezia kwenye mkoa wetu wa Arusha, kwa sababu maniga wengi wanang'ang'ania maflati, wanang'ang'ania machako, lakini hawataki kupiga mbishi. Wao wanataka mambo ya kudonoa donoa, kama wale maniga walikuwa wanamkimbiza yule manzi kwenye ile parking pale. Wewe unaangalia wale maniga ni machali wadogo tu, lakini sasa wanatuletea fezia kwenye mkoa wetu. Wageni wanashindwa kuja, tunashindwa kupata mamkopo na tunaaminika sasa hivi na makampuni mbalimbali, lakini hao maniga wanatuletea fezia. Sasa sisi tunawaambia wapambane, waweke keri, wafunge plate number ambazo zimetoka halali na serikali, la sivyo tutaonana wabaya. Wao wanajipanga kwamba kwa mabeto, sisi tutajipanga hata kwa mashoka. Tumejitolea na tutapambana nao wanaojiita kwamba wao ni mapaka. Wanasema kwamba wao si wadudu, kwamba mpaka usiku wanatemesha. Sasa hivi abiria wanawatemesha, wanablock mabaiki, wanatemesha abiria mazaga yote, na dereva mshamba kweli anatandikwa mabapa, naye anavuliwa kila kitu, anabaki anabung'aa macho. Lakini tutapambana na hao wadudu mpaka tutajua hatima yao.
Tumetengeneza kikosi kama hapa tulivyo mnavyotuona, kwa namna yote ama nyingine kuweza kudhibiti uhalifu, makelele mjini, yaani matrampa, vitaa vikali na vibaka, kila kitu. Yaani na sisi kutokana na mazingira ambayo tumeelekezwa na jinsi tulivyojipanga, tunaweza kufanya hili jambo mji ukawa salama, na serikali ikatuletea fedha tukapata mikopo, kwa sababu serikali inaona pale vijana wanaendesha pikipiki wako ovyo na nini, hata pesa zikitoka ni kwamba inaonekana kama vile hazitaweza zikarudi au zikafanyiwa mambo ambayo yatatuletea maendeleo. Ndio maana sisi tumepewa dhamana hii tuweze kushughulika na hao watu ambao wanatuvurugia huu mji ukiwa safi, then serikali iweze kutuletea sasa hiyo maelekezo nzuri.
Mimi naitwa Hakimu Msemo. Niwashukuru waandishi wa habari kufika ofisi za bodaboda. Kumetokea matukio mbalimbali katika sekta yetu ya bodaboda au maafisa wa usafirishaji, na hayo matukio ni ya wizi. Ni matukio ambayo yamekuwa yakikera sana wananchi na jamii, na wamekuwa vijana wachache ambao wa bodaboda wamekuwa wakiharibu kabisa tasnia. Inawezekana serikali ilikuwa na lengo zuri sana la kushusha faini kutoka 30,000 kuja 10,000, lakini pia inawezekana serikali ilikuwa na lengo kubwa sana la kuruhusu pikipiki hizi za magurudumu mawili na matatu kuingia nchini ili vijana wajiajiri. Na ni kweli vijana wamejiajiri. Ukiangalia jiji la Arusha lina bodaboda zaidi ya 12,000. Lakini biashara yenyewe hii ya bodaboda imeingiliwa sasa na vijana ambao sio waaminifu. Vijana hawa wametumia kuiba, kukwapua. Yaani usitembee barabarani ukiwa umeshikilia simu. Mwanamke usitembee barabarani ukiwa umeshika mkoba.
Na tena wakati wanapita wanatumia pikipiki, hasa pikipiki zenyewe wanazitoa plate number, wanaandika namba zao, chassis namba wanazozijua, lakini wanakuwa vijana wengine hata wamefunika uso wao, wanapita barabarani maeneo mbalimbali ndani ya jiji la Arusha. Juzi tumeona klipu zinapita maeneo ya Buruka kule, Sante Constantini kule, tumeona dada akikwapuliwa, tumeona picha zile, kamera zilinasa akikwapuliwa pochi yake na vijana wale. Wamekuwa wakiumiza watu sana na wamekuwa wakiharibu tasnia yote ya bodaboda. Si hata Arusha tu, hata nje ya Arusha. Pikipiki zimekuwa ni vijana wengi wanazifanyia uhalifu, na zinafanyia uhalifu kwa sababu ni chombo ambacho kinaweza kupenya na kukimbia kwa haraka. Wako hao vijana ambao wanafanya wizi. Iko haja serikali kusimama, kuwa serious kwa ajili kutokomeza hili. Sisi tuko tayari 100% kama uongozi wa bodaboda kutoa ushirikiano. Ni lazima tukae na serikali kuhakikisha kwamba tunakaa vikao kujadili namna gani tunatokomeza hili jambo. Hawa vijana kila siku wanazidi, na namna wanavyozidi wanazidi kuiumiza jamii. Imagine wewe unatoka zako kazini unaenda unatoka nyumbani unaenda kazini, au unatoka kazini unaenda nyumbani, unakutana tu na kijana mdogo anatumia pikipiki. Huyu kijana anapita kwenye barabara zetu hizi hizi, lakini pia tunaamini kwamba tukishirikiana na polisi hawa vijana tunaweza tukawatokomeza. Leo tumeanza operation, tuna siku ya tatu. Tumeshirikiana na OCD baada ya OCD kukerwa na jambo hili. Tumeshirikiana na sisi, tuna kikosi ambazo tunashiriki kukamata pikipiki zote ambazo hazina plate number. Yaani tunapoteza muda wetu, tumeingia barabarani. Pikipiki ambayo haina plate number tumeanza kuikamata na tunampelekea OCD pale. Na tukimpelekea OCD pale, OCD yeye mwenyewe atafuata taratibu za kisheria. Lakini zile pikipiki ambazo zinapiga kelele, mibasti zile, nazo tunazikamata tunampelekea OCD. Lakini kuna zile pikipiki ambazo zina vile vitaa. Niliona mkuu wa jeshi la polisi alisema kwamba hataki kuona pikipiki zile zenye vitaa au kwenye zile namba za kubandika. 3G wanasema. Tumeanza kukamata pikipiki zile sisi kama viongozi, na tunakamatana wenyewe kwa wenyewe. Lengo letu ni kuhakikisha tunabaki na bodaboda wasafi na wale bodaboda wachafu tunawaondoa kwenye mji wetu wa Arusha. Tumekuwa tukionekana kila mtu anaona bodaboda ni wezi wote, yani bodaboda wote 12,000 ni wezi. Sasa kwa nini bodaboda onekane 12,000 ni wezi na wakati bodaboda hawa wanaongezea kipato taifa lao? Sasa sisi tutawachuja na tutashirikiana na serikali na tutashirikiana na jeshi la polisi. Hatutalala. Tutahakikisha bodaboda yoyote ambaye anatumia pikipiki kwa wizi, huyo hatutamuona kwamba ni mwenzetu. Mtu yoyote, hawa vijana wanaopakizana, kwa sababu hawa vijana wanaitwa tatu mzuka, maana yake wanapakizana watatu. Ukiwasachi utakuta wana visu, wana mapanga, wana vitu vyenye kudhuru watu, wanachoma watu visu. Sasa wanapita watatu, wakikuona ni sekunde 10 tu wamesha kuharibu, wamekukata, wamekuibia, wamekuacha huna kitu. Sasa wanapiga watu wengine visu mpaka watu wanafariki. Leo tunaona kama vile Arusha isitawalike kwa ajili ya vijana. Iko haja serikali sasa kushirikiana na sisi viongozi kuhakikisha tunatokomeza hili ili wananchi wabaki salama.